Moja ni kuwa na lengo moja katika mtazamo mmoja, kwenye mfumo mmoja na mwelekeo mmoja, ili kuweza kulitimiliza jambo fulani ambalo ni kusudi ambalo tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kanisa lina mipango na mikakati, na Yesu akatupatia jambo ambalo tunatakiwa kulifanya kama kanisa. Na ndani ya kanisa kuna mikakati mingi ambayo tunapaswa kuitenda. Na uwe na uhakika kama hatutakuwa na nia moja, hatuwezi kufikia lengo ambalo tumeliweka. Amen. Ni kwamba tunayo mikutano tumeweka, tumejadili, tunao ujenzi pia uko mbele yetu, lakini kama hatutakuwa na nia moja au hatutakuwa wamoja, hatuwezi kufikia lile kusudi, na matokeo yake Roho wa Mungu atatuacha, kwa sababu Roho hakai na watu waongo. Roho hakai na watu ambao wana mfarakano. Roho hakai na watu ambao hawako kwenye lengo moja. Na ndio maana akasema kwamba enendeni katika mlango ulio mwembamba, maana huo mlango ulio mwembamba unawashepu, hakuna wa kwenda huku wala wa kwenda huku. Maana anasema njia yake imesongwa, maana yake ni kama mimba iko namna hii. Kwa hiyo hauwezi ukaenda huku wala ukaenda huku, maana yake mtaenda mmenyoka. Maana yake ni nini? Ni lengo moja na nia moja katika utendaji katika ulimwengu huu na ule ujao. Bwana Yesu asifiwe. Nasikiliza, katika kunia mkiona pia mna mshikamano, adui haachi kuinuka. Adui atawapepeta kama ngano ili aweze kuwatenganisha, ule umoja wenu utawanyike. Na ndiyo maana migogoro ya kanisa inazuka. Unafikiri ni kwa nini? Anainuka ni mmoja tu. Na ogopa ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo sana, kinafananishwa na njiti moja ya kiberiti. Maandiko yanasema inaweza yakafanyaje? Yakateketeza msitu mzima. Haleluya. Tusome Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa kwanza na ule wa 3. Pia mwingine